Baba, ninakushukuru kwa muda huu. Utukufu ukurudie kwenye kiti chako cha enzi. Naendelea kulisafisha anga, naendelea kuialika mbingu yako, naendelea kualika kina Musa, naendelea kualika maserafi, nikikabidhi ibada hii mikononi mwako, nikiwakabidhi na watoto wako katika dunia hii uliyoiumba ndani ya madhabahu yako takatifu. Asante kwa neno lako, asante kwa yote. Tunapiga makofi na kushangilia. Asante kwa malaika wako, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ahadi zako, asante kwa ajili ya yote uyafanyayo, asante kwa kuwasamehe watoto wako, asante kwa kuwazia mema na mazuri. Asante Bwana. Amen. Tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Alafu tutasoma Waebrania 10 mstari wa 38 mpaka wa 39.
We shall read the word of God from the book of Hebrews, chapter 11, verse 1 to 11. We shall also read chapter 10, verse 38 to 39.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kichwa cha somo, kwa imani tutafika.
And our teaching today is by faith we shall reach.
Kwa imani utafika.
By faith you shall reach.
Kwa imani utaweza.
By faith you shall be able to do whatever.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa imani utapona.
By faith you shall be healed.
Kwa imani utashinda kesi hiyo.
By faith you shall win your case.
Kwa imani utasamehewa.
By faith you shall be forgiven.
Kwa imani maisha yako yatabadilika.
By faith your life shall change.
Kwa imani vifungo vitakuachilia.
By faith you shall be unbound.
Kwa imani vilivyoshindikana vitawezekana.
By faith all that was not able to happen shall happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vionekanapo vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na hivyo akahukumu makosa ya ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke mahali pale alipopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye na ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
And I shall read chapter 11, and the word says, Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. This is what the ancients were commended for. By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible.
By faith, Abel offered God a better sacrifice than Cain did. By faith, he was commended as a righteous man when God spoke well of his offerings, and by faith he still speaks, even though he is dead. By faith, Enoch was taken from this life, so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away. For before he was taken, he was commended as one who had pleased God. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. By faith, Noah was when warned about things not yet seen, in holy fear, built an ark to save his family. By his faith, he commended the world and became heir of righteousness that comes by faith. By faith, Abraham, when called to go to the place he would later receive as his inheritance, obeyed and went even though he did not know where he was going. By faith, he made his home in the promised land like a stranger in a foreign country. He lived in a tent, as did Isaac and Jacob, who were heirs with him in the same promise. For he was looking forward to the city with foundations, whose architect and builder is God. By faith, Abraham, even though he was past age and Sarah herself was barren, was able to become a father, because he considered him faithful who had made the promise. And so from this one, and he as good as dead, came descendants as numerous as the stars in the sky and as countless as the sand of the seashores. Amen.
Haleluya. Tutasoma tena Waebrania 10:38-39. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
And chapter 10, verse 38 says, But my righteous one will live by faith, and if he shrinks back, I will not be pleased with him. But we are not of those who shrink back and are destroyed, but of those who believe and are saved. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio somo geni sana kuhusu imani.
It is not a new word about faith.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo huyaoni lakini yanakuja kutokea.
Faith is being sure of what you hope for and what you don't see but shall happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu turudi katika maisha ulionayo.
Let's go back to the life that you live.
Jinsi yalivyo, imani fulani inasababisha yawe hivyo.
The way your life is, is according to the faith that you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu wanazaliwa katika dunia hii,
There are people who are born in this world,
lakini kuna mambo hawayaoni wala hawayapati,
but there are things that they don't see or receive,
kwa kujua na kutokujua.
knowingly and unknowingly.
Si mpango wa Mungu kwamba uteseke hapa,
It is not the plan of God for you to suffer here on earth,
maana yeye Mungu ambaye ameweka imani ya jambo fulani kutokea kwako.
because God is the one who created faith for something to happen within your life.
Nani aliyeanzisha imani?
Who created faith?
Mungu mwenyewe.
It is God alone.
Au kwa lugha nyingine, imani ni mbegu ya Mungu
Or in another saying, faith is a seed from God
ambayo inasababisha jambo fulani kwako kutokea,
that makes something happen.
lakini bado wewe kuikubali ile imani.
But you need to accept the faith.
Na ndio maana ukisoma leo unasikia, linda sana imani yako kuliko kitu chochote, asije mwizi akaiba.
And that's why the word says you need to protect your faith so that a thief cannot steal it.
Imani inapoibiwa au kuondoka,
When your faith is stolen or it is slagged back, your life is destroyed.
maisha yako yanaharibika. Hata pale Mungu alipopanga utafikia.
And where God wants you to reach, you shall not reach.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini napenda nikufundishe kidogo.
But I want to teach you something.
Kuna aina za imani.
There are different types of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hizo imani zote analetewa mwanadamu ili apotee.
And those different faiths are brought to people so that they're led astray.
Kuna mtu anaamini majini.
There are those who believe in demons.
Kuna mtu anaamini mapepo.
There are those who believe in bad spirits.
Kuna mtu ana imani ya dini.
There are those who believe in religion.
Kuna mtu ana imani ya kushindwa tu.
There are those who believe in not prospering.
Kuna mtu ana imani ya hofu.
There are those who believe in being afraid.
Kuna mtu ana imani ya kutokufanikiwa wala mambo yake kutimia.
And there are those who believe in not getting somewhere or things that they plan not to happen.
Lakini jiulize, yote hayo ni Mungu katupa?
But is that what God has created for us?
Napenda nikwambie, imani ya Mungu ni nzuri kwako.
I want to tell you something. The faith from God is good for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kwenda mbinguni ni imani yake ndio itakufikisha.
Even going to heaven, it's his faith that will reach you there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa jamani? Hata mtu anapokufa
Even when someone dies,
anatakiwa awe ameshaipokea imani ya kwenda mbinguni.
they must have received the faith to go to heaven before dying.
Hata anapokufa ile imani
So when they die, their faith will take them to heaven.
inampeleka kwa mwenye imani.
It will take them to who created him.
Linda sana imani yako ambayo umepokea kwa Bwana Yesu.
Protect your faith that you have received from Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Lakini watu wengi wamekuwa wakilia na mateso mbalimbali,
And many are crying and they've been suffering,
lakini wamesahau imani gani walionayo.
but they have forgotten what faith they have.
Imani ya Mungu ni ya uhakika.
Faith from God is certain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tazama, Sara alikuwa na imani, mke wa Ibrahimu.
Sarah, Abraham's wife,
Muda umekwenda, miaka imepita,
days had gone, years had gone by,
lakini alimwamini yeye aliyesema, akapata mtoto, japo muda umekwenda.
but she believed in God who said that she would carry a baby, even though the years had gone.
Na wewe ninakusihi muamini huyu Yesu sawa sawa.
And I'm telling you to believe in Jesus as well.
Haijalishi miaka imekwenda, haijalishi umechelewa kufanikiwa, haijalishi umechelewa, miaka imekwenda, atafanya.
It doesn't matter how many years have gone by. It doesn't matter time has gone by. It doesn't matter how old you are. Jesus shall do something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui mnanielewa jamani. Ninarudi kwenye jambo la imani.
I'm going back to the word of faith.
Imani si ya kuchezea.
Faith is not something to play with.
Hivi umeshajiuliza kwa nini Yesu anasema wengine watakuwa wanasoma neno langu nitawaambia siwajui, siwajui?
Have you asked yourself why Jesus said, people will read my word, but I will tell them I don't know you?
Na wanasoma Biblia, wanatoa fungu la 10, wanaenda kanisani, anawaambia sikuwajua.
And they read the Bible, and they give out their tithes, and they go to church, but he will say, I don't know you.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Anaangalia mbegu ya imani yake.
He will look at his seed of faith.
Mwingine ana mizimu, wengine wana imani za kimadawa.
Some have ancestral spirits. Some have faith of medicine.
Kama nilivyokwisha kuambia, kuna wachungaji na wainjilisti wa kimadawa.
Like I told you, there are certain preachers who use charm.
Huwezi ukaniambia huyo anamwamini Mungu.
You can't tell me that he believes in God.
Kuna mambo yamefichika, lakini amenituma nikufunulie.
There are things that are hidden, but he has sent me to tell you.
Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Jambo la kwanza, muamini yeye na uokoke.
Firstly, believe him and get saved.
Hiyo ni imani.
That is faith.
Lakini watu wanakuambia nampenda Yesu, lakini mwambie kuokoka, anakuambia bado bado.
But there are many who say, I love Jesus, and when you tell them to get saved, they say, no, it's not yet time.
Sasa jiulize, huyo mtu ana imani ya Yesu?
Does that person have the faith from Jesus?
Yesu ameleta wokovu.
Jesus brought salvation.
Utakuta Mkristo ana master zake anakuambia mimi siokoki.
You'll find a Christian has his master's degrees and tell you, I won't get saved.
Nakwambia huyo ana imani ya kufa kwenda kwingine.
That is a dead faith, knowingly and unknowingly.
Kwa kujua na kutokujua, hebu warejee, maana huyu Bwana anamhitaji.
May they come back to Jesus, because Jesus needs them.
Haleluya. Utaangamia.
You shall perish.
Dunia lazima iokoke wote.
The world must get saved.
Yesu ndio alileta hiyo imani.
Jesus brought salvation.
Nikiri,
He said,
nikiri nipokee mimi.
receive me.
Imekuwa shida, mtu anakuambia nitaachwa na bwana yangu,
But it's hard. People say, my husband shall leave me.
nitatengwa.
They shall put me aside.
Si unaona mpendi Yesu?
That person does not love Jesus.
Lakini ni wakati wa kuelewa sasa.
But it's a time to understand.
Haleluya. Unaweza kuwa Mkristo na wachawi wanapanda mgongoni asubuhi na mchana wanakushughulikia.
You could be a Christian, but witches are able to bewitch you all the time.
Lakini rudi kwenye neno, kuna ahadi, hawatatuweza.
But there is a promise in the Word of God that they're not able to defeat us.
Wakituma mishale itawarudia.
When they send their arrows, it shall go back to them.
Imani hiyo iko wapi kwako?
Where is that faith within you?
Au na imani ya majini, au na imani ya mapepo, au na imani ya mpinga Kristo, au na imani ya mapokeo ya wanadamu?
Or do you have faith of ghosts? Or do you have faith of demons? Or do you have faith of the Antichrist? Or do you have faith of wisdom of the world?
Yesu amekuja duniani, alimwamini baba yake, akaja duniani akaambiwa utakufa na kufufuka.
Jesus came to the world. He believed his Father. He came to the world. He was told that you shall die and resurrect.
Aliamini na akafa akafufuka.
He believed it. And he died and he resurrected through the faith that he believed.
Imani aliamini. Wewe iko wapi imani yako ya kupita kwenye majaribu na kushinda?
Where is that faith for you to pass through all your trying times?
Iko wapi imani yako ya kufanikiwa bilionea?
Where is your faith of becoming a billionaire?
Zaidi yake ni hofu na mashaka mashaka.
But there are many who are afraid and not sure.
Usiogope matisho, mwangalie Bwana.
Don't be afraid. Look for Jesus.
Lakini imani iwe ni ya Yesu kweli, maana imani ni mbegu ya Yesu.
But your faith needs to be of Jesus. Your faith is the seed from Jesus.
Utasikia tunakuwa kichwa, kumbe ni mikia.
You'll hear I am the head, but you are the tail.
Nakwambia nataka imani kwako ijae.
I want your faith to be filled within you.
Wale waliokaa mbele ya maisha yako leo wanakwenda kuwa nyuma.
Those who stood before you today shall be brought back.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliponiita Yesu, alinipa imani, na Mungu akanipa imani, na mengine ni siri yangu na Roho Mtakatifu.
When Jesus called me, he gave me faith. And God gave me faith. And others are my secret with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ibrahimu akaitwa na Mungu, akamwambia naenda kumfuata Mungu.
Abraham was called by God. He said, I'm going to follow God.
Walimcheka maana aliacha kila kitu.
They laughed at him because he left the wealth behind.
Mimi niliacha na pesa na kila kitu.
I myself left wealth behind.
Nilikuwa na imani namsikiliza Mungu alichoniambia.
I had faith and I listened to God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nilitukanwa, nilizaraulika,
I was insulted. I was not respected.
lakini niliangalia imani nilizosikiliza.
But I looked at my faith that I was given by Jesus.
Leo mmetokea nyie, leo mnainuliwa, na hii ni bado imani.
And today you were born. And today you've been uplifted. And this is just the beginning.
Kufanikiwa kwako wewe ni imani aliyoweka ndani ya nabii ndio inakufanikisha wewe.
For you to prosper, the faith that has been put within me is what will make you
Imani ya nabii wako ndio inawateketeza wanaokusumbua.
The faith within your prophet is what will fight with those who are your enemies.
Napenda nikuulize, angalia kwenye nchi hii.
I want to ask you something. Within this country, I told you that trains will be brought back, planes will be brought back.
Niliwaambia reli itakuja, ndege zitakuja. Ni imani ya mbegu ya nani hiyo?
It is the faith of which seed?
Ya nani?
Of which seed?
Aliweka kwa nani? Si kwa Hebron? Haitokei. Aya, imani ya nchi yetu kuwa Edeni, mbegu imewekwa wapi hiyo?
The faith of our country being Eden was put within the prophet.
Na hii ndivyo ilivyo.
And that's how it is.
Hakuna nachokisema lazima kitimie, wala kibomolewi, ila imani mbovu lazima zivunjike leo kwenye maisha yako.
Everything that I say from God must happen, and it shall not be destroyed. Every fake faith shall be broken within your life.
Unaweza ukafika mahali ukasema kama hakuna Mungu, Mungu yupo.
You could reach a point and say, God's not there, but God is there.
Imani za wachawi lazima ziteketee.
Faith of witches must be destroyed.
Imani za nguvu zote natembea na maisha yako ziharibike.
Bad faith within your life shall be destroyed.
Bwana Yesu asifiwe. Musa alitumwa kwa Farao, alienda kwa imani.
Moses was sent to the Pharaoh. He went by faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu akaja hapa duniani, akaja kwa imani kufuata ubatizo alioagizwa Yohana.
Jesus came to the world. He came by faith to follow the baptism that he was sent by John.
Huo ndio ubatizo wa imani kutoka mbinguni.
That is the faith from heaven.
Mbona wengine wanafuata ya kikombe?
Why do people follow the one from the cup?
Mbona wengine wanafuata ya kisima?
Why do people follow baptism of the well?
Hiyo ni imani gani hiyo?
What kind of faith?
Sio imani iliyotoka kwa Mungu.
It is not the faith from heaven.
Na ukweli utabaki kwa ukweli.
The truth shall remain the truth.
Mnaangamizwa na shetani.
Even before being people astray, I was sent to tell you the truth.
Bwana ameniwatuma niwaambie ukweli. Lazima twende mtoni.
Go to the river and be baptized.
Kwa imani utafika mbinguni.
By faith you shall reach heaven.
Kwa imani utanyanyuka.
By faith you shall be uplifted.
Sikiliza ukweli.
Listen to the truth.
Ni Mkristo safi naenda mbinguni.
I'm a clean Christian, I'm going to heaven.
Unaamini kikombe imetoka mbinguni?
You believe the cup, is that from heaven?
Na ukibatizwa unasema nimeuamini, si ndio?
And when you're baptized, you say, I believe.
Mimi mwenyewe niliuamini.
I myself, I believe.
Na mimi na Biobro nimesema kwenda huko.
But now I don't believe.
Mimi kama mimi ninataka cha Mungu.
I want what is from God.
Na mataifa wote mtanyanyuka, nawaambia.
And all nations shall be uplifted.
Hii imani ya mpinga Kristo inaondoka.
The faith of the Antichrist shall be destroyed.
Kila umeambiwa utamiliki ulipokaa.
You told you shall reign wherever you are.
Haufanikiwi kwa nini? Ile imani haipo.
It's because your faith of prospering there is not there.
Unabaki na manyanyaso, unabaki na mahangaiko.
You're left with torture, suffering.
Imani imeondoka, imani umetengwa nayo, imani imeharibiwa.
It's because the faith has left you. The faith that you walk with, the faith has been destroyed.
Ipokee imani ya Bwana.
Receive faith from Jesus.
Imani ya Mungu hainunuliwi.
Faith from the Lord is not bought.
Za waganga zinanunuliwa, za wachawi zinanunuliwa.
Of witch doctors is bought. Of witches is bought.
Hizo ni imani takataka.
Those are faith of that is rubbish.
Hata kwenye kanisa zimeingia.
It is within the church today.
Imekuwa kanisa sehemu ya kutafutia pesa.
The church has become a business.
Kama Mungu hana pesa, Mungu ana pesa.
As if God does not have money. God has money.
Ili upate pesa lazima uwe na imani ya kupata pesa.
So that you can have money, you must have faith that you shall receive money.
Ili ufaulu uwe na imani ya kufaulu.
If you want to pass your studies, you have to have faith that you'll pass.
Bwana Yesu asifiwe. Imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Una sita sita, hofu hofu?
If you're not sure, if you're afraid, don't be afraid.
Usitikisike. Unaporuhusu kutikisika,
When you Accept to be shaken.
Shetani anafanya mambo yake, anakuporomosha.
The devil gets a door to destroy your life.
Mwangalie Mungu.
Look at God.
Ahadi zake kwenye neno lake zipo nyingi sana.
He has many promises within his word.
Wakishindana anawaondoa.
When they fight for you, he destroys them.
Shika imani na uitunze na uilelee kwa utakatifu.
Hold on to the faith and protect it.
Iombee imani yako, soma neno, mtolee Mungu fungu lako la 10, usiyumbishwe.
Pray for your faith. Read the word. Give God your tithe. Do not be shaken.
Napenda nikuambie siri moja kubwa sana.
I want to tell you something.
Katika imani ndio ushindi wote.
When you have faith, you shall win.
Usiangalie unalala njaa, imani yako iko wapi?
Don't look that you are starving right now. Where is your faith?
Usiangalie, anasema mtawakumbatia.
He said that he shall hold on to you.
Unaweza kuwa unapita kwenye matatizo lakini amekumbatia.
You could be going through problems, but Jesus is holding on to you.
Wewe unapita tu, unapita tu, unapita tu.
And you shall prosper, and you shall reign.
Angalieni Musa na wana wa Israeli.
Look at Moses and the Israelites.
Musa aliambiwa ni kibali tosha na imani, akaamini.
Moses was told that was him going through.
Akaondoka na watu wengi sana, wote wanamfuata kwa imani ya Musa.
And the Israelites followed him because of his faith.
Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa na njaa, anaongea na Mungu yule kwa imani, Mungu anashusha mikate.
When they were hungry, he spoke to God, and God brought down bread.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anapofika kwenye bahari, anamwangalia tu Mungu tena yule kwa imani, ninafanyaje? Mungu anamwambia nyanyua fimbo yako.
When he reached the sea, he looked up to God and said, what should I do?
Bahari inafunguka.
And God told him to put down a stick, and the sea was split into two.
Imani hiyo imefika mahali pengine watu wana wa Israeli hawana maji.
It reached a place the Israelites had no water.
Anamwangalia Mungu.
Moses looked at God.
Mungu anamwambia kwa imani niliyoweka ndani yako, piga fimbo hapo.
He says, with the faith I put it in you, put down that stick.
Amepiga fimbo kwenye mwamba, maji yakatoka.
And on the stones, water came out.
Nitapiga fimbo kwako, maisha yako yatanyoka.
I shall bring down the stick today, and your life shall go right.
Kwa imani ya nabii wako aliyonipa Mungu.
By the faith of your prophet that God has given me.
Amenipa niwatetee, amenipa niwawezeshe, amenipa niwainue, amenipa niwaambie ukweli.
He has given me so that I can fight for you. He has given me so that I can uplift you. He has given me so that I can fight for you. He has given it to me so I can say the truth.
Mimi sina imani ya kunyang'anya watu mali, hizo ni za mashetani.
I have no faith of stealing from people. Those are from the devil.
Nina imani aliyopenda Mungu nikuombee bure.
I have a faith that pray for you freely.
Nina imani aliyonipa Mungu ni utafika tu.
Faith that you shall reach wherever you want to go.
Nina imani ya kushinda tu, wala usiogope.
I have the faith of prospering.
Haijalishi kuna vita, yeye ni Mungu wa vita, anawamaliza tu.
It doesn't matter if you're at war, God is the God of war.
Na wewe usiogope, kwa imani inayokuombea hutakuwa hivyo tena.
He shall fight for you. With the faith I pray you shall not be the same.
Linda sana ulicho nacho.
Protect what you have received.
Angalia Elia,
Look at Elijah
alikuwa na mabali wote wanaisema ni watumishi wa Mungu.
with Baal, who say they were the first servants of God.
Mabali walikuwa na imani nyingine.
The Baal had other faith.
Sasa angalia Elia,
Look at Elijah,
imani aliyokuwa nayo ya Mungu.
the faith he had from God.
Kaomba Mungu, moto ukashuka.
He prayed and fire came down.
Mabali hamna kitu.
And the Baals were not responded to.
Unaweza ukawa Mkristo una imani unayeomba huoni kitu,
You could be a Christian and you pray, but with the faith you have, you won't receive anything until you give up.
mpaka unakata tamaa. Labda una imani ya kuabudu sanamu, utakata tamaa kama mabali.
Maybe you have the faith of worshiping idols. You shall give up like Baal.
Sijui mnanielewa. Wangapi wameshafika mahali naomba mpaka nasema nimechoka wi.
How many people have prayed, not gotten answers, and have given up?
Usinyanyue mikono, siri yako. Maana hakuna mtu hajashare hizi imani. Hakuna. Sijui imani ni kitu cha ajabu sana. Hivi unafikiri hata mchawi anapotembea kwa imani uchi, njia ya kipanda, hata mpo hapa mmeacha wengine.
When a witch walks around naked, that is the faith that they have from the devil.
Sijui shika figa, shika figa. Mama usitoke, akitoa tu unakamatwa.
They're told to hold on to sticks and not let go, or they shall be caught.
Vipi jamani? Hebu angalia imani yako.
Look at your faith.
Umeipokea wapi?
Where have you received it?
Unaweza kuongoza sala ya toba na mtu mwenye imani ya kipepo na wewe utakuwa pepo.
You could be asked to repent and get saved by someone who is led by the devil, and you'll become a devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu turudi. Hivi Mungu anabadilika?
Does God change?
Kwa imani amesema neno lake lisibadilishwe.
By faith, he said his word should not be changed.
Unabatizwa kwenye kisima, haijabadilishwa.
You're baptized in a well that has not changed.
Haijabadilishwa. Kwa nini na wewe usibadilike?
If you're baptized in a well, you shall change as well.
Kwa nini usibadilike? Eh? Unajua mimi sipendi unafiki.
I don't like hypocrites.
Eh? Lazima una imani ya kumpenda Mungu.
You must have faith of loving God.
Na Mungu atakupenda kikweli kweli.
And God will love you as well.
Ukiwa na imani ya yeye mwenyewe, hakuna kitu kitakutikisa katika
If you have the faith from God, Nothing shall shake you in this world.
Utaonaga tu wanapita wanamalizwa, tena wakija kusema ongezekeni wengi ili mshughulikiwe haraka haraka, unapita katikati yao.
You shall see them fighting, but they won't be able to fight you. And ask God for them to become as many as they can so that he can fight with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna ahadi Mungu amekuahidi za kubarikiwa hapa.
There's a promise that you shall be blessed by God.
Watu wengi wanakufa hakuna kitu kwa sababu ya kupokea imani tofauti,
But many die and they're not blessed because of receiving a different faith, knowingly and unknowingly.
kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebron anatufundisha nini?
What is Hebron teaching us?
Ndio habari amenituma Bwana Yesu, kwa sababu anakupenda wewe.
That is what he has told me to teach you, because he loves you.
Yeye aliamini Mungu alichomwambia na alisikiliza, amepaa, na wewe siku moja upae.
He who believed what God told him and listened, resurrected, and you one day should go to heaven.
Ukikataa utaangamia hapo, ukibaki Mkristo hivi hivi.
If you refuse, you shall go to hell.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Tunaelewana watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ha? Vipi jamani? Hivi unafikiri mpaka mtu anabeba kinyesi anaweka ndani, si ana imani ya kinyesi?
Those who take secretion and put it within their house, that is how their faith is.
Anayeweka nyoka kiunoni, si ana imani ya nyoka?
Those who put snakes within their waists have the faith of a snake.
Zisikubabaishe hizo.
May you not be shaken by that.
Zilikuwepo hata wakati wa Farao, lakini imani iliyokuwa kwa Musa ilikuwa kubwa zaidi.
It was there even the time of Pharaoh, but Moses' faith was bigger than the Pharaoh's.
Katika imani kuna nguvu.
Within faith there is power.
Katika imani kuna ushindi.
Within faith there is victory.
Katika imani kuna uwezo.
Within faith there is the ability.
Katika imani kuna kunyanyuliwa.
Within faith there is being uplifted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Haleluya. Hebu tazama Yoshua, kwa imani aliwavusha wana wa Israeli.
Look at Joshua. By faith he took the Israelites.
Lazima uamini.
You must believe.
Lakini unaweza ukaamini kitu ambacho unasema utavuka, ndio unatandikwa, ndio unaporomoka.
And you can believe in something that says that you shall be victorious and then you're defeated.
Napenda kukuuliza jambo.
I want to ask you something.
Umeshaona mtu anayeomba sana alafu unakuta ndio amefilisika, ndiye ameishiwa, ndio choka mbaya?
Have you ever seen someone who prays so much but they don't prosper? They starve. They live a poor life.
Jamani, vipi? Hujaona?
Have you seen this?
Au analala kanisani ndio vitu hakuna kabisa.
Oh, they're at church all the time, but nothing goes their way.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Mbegu ya imani iliyo ndani yake si ile ya kuzaa matunda.
The seed of faith within them is not the seed that is built to
Unaweza ukasema umeokoka, lakini una mbegu mbaya
You could say you're saved, but you have a bad seed.
na maisha yako yatakuwa mabaya.
And your life shall be bad.
Mtasema tutakutana mbinguni, wewe una mbegu mbaya.
And you'll say, I shall go to heaven, but you can't because you have a bad seed.
Taka mbegu ya Bwana Yesu.
Want the seed from Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utaambiwa barikiwa, barikiwa, hakuna
You're told be blessed, but you won't be blessed.
mbegu akiipanda ndani yako Bwana Yesu anailelea, anaitunza.
When Jesus plants a seed within you, he waters it, he takes care of it.
Hata kuwa na gari, lazima ile imani ya kuwa na gari ikue.
He won't have a car, but that faith of having a car must grow within you.
Wengi wanatamani kuwa na mali, lakini imani ya kuwa na mali hiyo imekufa.
Many want property, but the faith within them of having property is dead.
Jamani, vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usishiriki mambo mabaya ya imani mbovu.
Do not involve yourself in bad things of bad faith.
Pale ndipo imani yako inachukuliwa na mambo yanaharibika kabisa.
That is where your faith is taken and your life is destroyed.
Utabaki na mistari unasimama nayo.
You shall just say, you pray through the word of God,
Sasa itafanyaje kazi wakati imani sio?
but it won't work because the faith within you is not from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tazama Eliya na Elisha.
Look at Elijah and Eliah.
Eliya amepaa, Elisha akamwangalia, akapokea vazi pale kwa imani.
Elijah went up to heaven,
Mbegu ile ikamwezesha Elisha kusonga mbele.
and Elisha took the seed from his father Elijah.
Labda aliyekuwa baba yako wa kiroho na mbegu mbovu,
Maybe whoever was your spiritual father had a bad seed, and you'll have a bad seed.
na utakuwa mbovu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mmenielewa jamani? Hey, sio baba wa kiroho wote ni wa Mungu. Kuna wa majini, kuna wa mapepo, kuna wa kujiita.
Not all spiritual fathers are from God. There are some from demons, some from ancestral spirits.
Ndio maana mambo yameharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa jamani? Wangapi wanatamani kufika mbinguni siku moja?
How many want to go to heaven one day?
Kweli?
Sasa angalia dunia, waambie muokoke, anakwambia bado bado, si ndio?
Look at the world today. You tell them to get saved. Some say, not yet, it's not time.
Yaani ina maana kwamba yeye hayuko tayari kwenda mbinguni, ndio maana yake.
That means they're not ready to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini kuna neema ambayo itawasaidia watu wakapate kupona.
But there is the grace of God that will help people to get healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msiamini yale ambayo Mungu hajayaleta, myakatae.
Don't believe that that has not been brought by God.
Nikianza na maubatizo yote myakatae.
Starting with all the fake baptism.
Hayajatoka mbinguni. Kwa hiyo hiyo huwezi kuchukua cha wanadamu mpelekee Mungu, hataki.
That is not from heaven, and you cannot take something that is not from heaven and give it to God. He will refuse it.
Imani yako ishakufa, unatembea lakini umeanguka wewe, lakini hujui.
When your faith is dead, you are also dead spiritually. You're just walking.
Lakini usishangae kama makanisa mengi, imani za makanisa zimekufa, hazimtegemei Mungu tena.
But don't be shocked. Many, many faiths within the church are dead. They don't depend on God anymore.
Na dalili ya kwamba kanisa imani imekufa, haiko ya Yesu, utaanza kusikia petroli ya mchungaji wangapi wananiwekea.
And one sign that within the church the faith is dead, they will start saying, give us money to put petrol in the preacher's car.
Tayari imani imekufa ya Yesu haipo. Mungu anasema hivi kwa watumishi wangu, wao ni bora kuliko nini?
The word says that my servants are better than a flower, more worthy than a flower.
Maua, au sio? Amuombe Mungu, Mungu atagusa watu, watafanya na watabarikiwa, ama sivyo jamani?
Pray to God and God will touch people and they will bless them.
Sasa imekuwa ni makanisa ya kunyang'anyana, haifai.
But it's become a church of stealing from people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa jamani? Sasa unasali kwenye mahali hapo na wewe imani yako imekufa.
If you pray in a place like that, your faith is also dead.
Imekufa eti.
It has died.
Sasa imani ni kuamini mambo yawezekanao usiyoyaona. Kuwa kama Elisha alivyomshika Elia, utanyanyuka, ninakwambia.
Be like Elisha when he held on to Elijah.
Na kwenda kuomba maombi ya kunyanyuka kwa imani ya Nabii Hebron.
I'm going to pray prayers of uplifting by the faith of the prophet today.
Mimi si imani aliyonipa Yesu.
The faith that Jesus gave and you have received him is the faith of being saved.
Ndio maana mpaka umemkubali Yesu. Imani ya kuokolewa. Imani hiyo ikusaidie.
That faith should help you.
Imani ya kuishi miaka mingi.
That faith of living a long life.
Imani ya kunyanyuliwa.
Faith of being uplifted.
Imani ya kushinda ulimwengu huu.
Faith of being victorious within this world.
Imani ya kuyaweza yote katika jina la Yesu.
Faith of conquering everything in the name of Jesus.
Oh, imani ya kuwa meneja.
Faith of being a manager.
Imani ya kuwa juu.
Faith of being the head and not the tail.
Na ndivyo ilivyo.
And that is how it shall be.
Ninaona kuna vigepugepu vinapita, imani za watu zilikuwa chafu, mbovu, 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 mbovu.
I see bad faith being cleansed.
Kuna matengenezo, ninaona Roho Mtakatifu akienda kutengeneza imani za watu.
The Holy Spirit is cleaning within people.
Kuna wengine maisha yao wamekaa kama kununanuna kwa sababu imani yake imekaa mbaya mbaya.
There are some people who are not happy, and that's because their faith is also not happy.
Wako wengine walienda kwa mizimu, kwa hiyo wana imani ya kufa kufa na vitu vyao vitakufa kufa.
There are those who want to pray at ancestral spirits, and their faith is dead.
Kataa hivyo. Kataa hivyo.
Refuse those.
Kwa imani utafika.
By faith you shall reach.
Paulo na Sila walikuwa wakiimba gerezani.
Paul and Silas were singing in jail, but they sang by faith.
Hawakuimba bila imani. Waliimba kwa sababu walikuwa na mbegu ya imani ya mbinguni.
And they sang because they had the seed of faith from heaven.
Na ile imani ikagusa malaika kule mbinguni.
And that faith touched the angel.
Wakaja wakafungua minyororo kwa imani wakatoka.
And they came and broke the prison doors. And in faith you shall go, the doors of prison shall be broken off.
Na ndivyo ilivyo. Hata ninapokuhubiri, nitakuhubiria kwa imani, sio kwa kusomea, sio kwa kujiita, kwa imani ambaye ni Mungu, ni neno.
Even when I preach, I preach by faith, not by studying, not by calling myself, by the faith which is God, which is the word.
Yeye atakuokoa hapo, yeye atakuvusha, yeye atakuwezesha, yeye anaujua.
We shall get you out of your problem, shall make you victorious, He shall enable you.
Haleluya! Asichezee mtu imani yako.
No one should play with your faith.
Kama ni imani ya mapepo ndio ya kwako, inasema iteketee.
If it's faith of demons, tell it to be destroyed.
Kama ni imani yako kumuona mwanadamu huyu ndiye Mungu, iteketee.
If it's a faith to see a person is God, may it be destroyed.
Lazima Mungu awe Mungu tu, atabaki kuwa Mungu.
Believe in God only.
Kwa imani
By faith,
dunia ikaumbwa.
the world was created.
Huyu ndiye mwenye imani.
God is the one with faith.
Kwa imani tunasamehewa kupitia damu ya Yesu.
And by faith, we are forgiven through the blood of Jesus.
Kwa imani tukaletea ubatizo tushiriki kuzaliwa mara ya pili kwa njia Mungu aliyoitaka.
By faith, we were brought baptism so that we could be born again by the way God.
Nyie wanadamu ni nani nyie?
Who are these people who are changing the word of God?
Mbadilishe Mungu. Mwanadamu amechanganyikiwa. Kama Mungu amesema mwanamke ndiye ajifungue
When God says women should give birth
kwa njia anazozitaka yeye,
in the ways that He wants,
je, mbona wasimwambie mwanadamu azaliwe kutokea mgongoni basi?
why don't they tell a person to give birth through their back?
Uone wanavyomchezea Mungu.
See how they're playing with God.
Wewe ndio wa kusema kweli na uache unafiki.
You should say the truth and stop being a hypocrite.
Kama vile ulivyo na rafiki Mnafiki hafai.
If you have a friend who's a hypocrite, they are not a friend.
Anayekupenda wakati wa shida ndiye rafiki.
Those who like you when you're in trouble are a friend.
Anayekupenda wakati wa raha huyo ni mnafiki.
Those who like you when you're not in trouble are hypocrites.
Anayesimama na wewe alafu anakusema sema, mwambie wewe ni mchawi wewe.
Those who say they're your friend and they gossip about you, tell them you're a witch, leave me alone.
Lazima niwaambie ukweli. Unajua uchawi ni kuambia ukoje? Hata mimi nikiwa pastor nakwambia toa 20,000 kuombe, tayari ni huyu pastor ni mchawi.
Can I tell you what witchcraft is? If I'm a pastor and I tell you give me money in order to get spiritual services, that is a witch.
Msimchezee Mungu. Mungu amesema mzaliwe kiroho mara nyingi muingie mtoni, si ndio?
God says you should be baptized in a river.
Haya. Amesema mtu atazaliwa kupitia mahali fulani, si ndio?
He said that a person shall be born from a certain place.
Kimwili. Kwa nini mwamchezea Mungu?
Why are people playing with God?
Ukisema ukweli wanasema ah, huyu hatufai, anatuharibia mambo yetu.
When you say the truth, they say you are not good because you're destroying the work of the devil.
Kwa hiyo ni waache waendeleze kazi za shetani. Ninazibomoa. Walitukibomoa zamani, sasa hivi no.
They destroyed you in the past, but they shall not be able to do so now.
Sema no entry. Sema hakuna mlango wa kuingia hapa.
They say no door to destroy my life.
Mlinibomoa zamani, sasa nabomoa, bomoa, bomoa.
Say there is no door to destroy my life.
Lile jambo ambalo huwezi kulifanya jema utaweza kulifanya.
Whatever that you were not able to do, you shall be able to do.
Ulikuwa huwezi kuomba ukaona matokeo yako utakwenda kuona.
If you were not able to pray and you saw answers, you shall see answers from today.
Maana Mungu anasema mimi, anasema naangalia ahadi zangu katika imani.
God says, I see my promise in my word.
Ni ukaniomba nitakujibu.
He says, you pray, I shall answer.
Angalia maisha yako.
Look at your life.
Angalia vifungo.
Look at what has bound your life.
Angalia ni vilio tu nyumbani.
Look at if you're the tears within people's lives.
Umebaki kulaani. Mungu uko wapi?
Saying, asking God, where are you?
Mungu uko wapi?
Why are you not answering me?
Mungu yupo.
God is there.
Ni mbegu mbaya ya imani iliyo ndani ya moyo wako.
It is the bad seed of faith that is within you.
Upokee imani takatifu, imani za wateule, imani ya kukufikisha, na kwa imani itakubadilisha, na kwa imani itakutengeneza.
Receive a holy faith. Faith that will take you. And the faith that will change you. And the faith that will change you.
Ukiacha mambo mengine wanasema ameharibikiwa.
When you stop doing bad things, they say you lost your mind.
Ukiacha dhambi wanasema amekuwa mshamba.
When you stop sinning, they say you lost your mind.
Waambie mimi nimestaarabika katika ufalme wa Mungu, nimeacha kuchomwa chomwa na moto.
Say, I am known in the kingdom of God. I don't want to go to hell.
Ole wao wanaowafanya watu wakapotea.
That's what they're doing to lead people astray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ninayo ahadi aliyonipa Mungu nikiwa Mtanzania hapa, lakini ni wa watu wote.
I have a promise from God. I am a Tanzanian, but I'm of all nations.
Ninachowaambia, mataifa yatakuja hapa, watakuja mpaka mtashangaa.
Many nations shall come here. They shall come and you will be amazed.
Hiyo aliyoniambia Mungu na ndivyo ilivyo.
That's what God has told me. That's how it will be.
Wakatae, wapinge, never change.
If you refuse, if you fight with the word, it will not change.
Na wewe pia mambo yako yatabadilika.
And your life shall change.
Usipende kukaa hali ya kukomaa komaa, kuchoka choka.
Don't give up and say God is not there.
Maisha ulionayo ya kifalme si hayo ulionayo ya kizikiziki. Na
The life that you're supposed to have is not that.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkija kwangu nitawatolea mizigo, si ndio?
He says, when you come to me, I shall take your burden.
Watu wamejaza mizigo kutokana na imani.
But people are still carrying their burden through their faith.
Umewekewa mikono wangapi wenye imani chafu?
How many people have laid their hands on you with bad faith?
Ni ma YouTube mangapi umesikiliza ambao wametoka kuzimu?
How many teachings have you listened that are from the Hade?
Maana hata shetani ana imani, mapepo pia yana imani, lakini wanaogopa imani ya moto itokayo mbinguni.
Even the devil has faith. Demons have faith. But they are afraid of the fire of faith from heaven.
Hiyo imani imekuwa ni adimu sana.
It is very rare, that faith.
Ndio maana wachawi wapo.
That's why they are witches.
Ingekuwa kila mahali kila mahali ni Bwana, dunia ingekuwa imetulia.
If everyone looked at Jesus, the world would be at peace.
Lakini iliandikwa,
But it was written,
wakati wa mwisho anarejea.
He is coming back.
Imani ndio itakuchukua.
The faith is what will take you to heaven.
Hata malaika wanamwamini Mungu, wanamsujudu, wanakupenda na wewe ambaye unamwamini yeye.
Even the angels believe in heaven, in him. They believe in God. They worship him and they love you as well who believes in God.
Umekuwa familia moja na wao.
You are in one family with them.
Wanajua huyu ni wetu, wanajua huyu ni wetu.
They say you are ours. They know that you are theirs.
Kwa imani utafika mbinguni, utakuta makao yako.
By faith you shall reach heaven and you shall find your place.
Hata unapompigia makofi kwa imani, ziko baraka.
Even when you clap for him by faith, their blessing.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akija achukui jengo na kuhitaji wewe.
When God comes, he does not take a building, he will take you.
Ndio maana sisi hatuna imani ya kuombea waliokufa na kuoza.
That's why we don't have faith of praying for the dead.
Tuna imani ya Mungu aliye hai, wakati ni sasa.
We have the faith of God who is alive right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Simama imara.
Stand firm.
Simama imara.
Stand firm.
Shida ni hiyo.
That is the only problem.
Kidogo tu kwenye matambiko,
One minute you're in witchcraft.
kidogo tu kwenye ramli,
One minute you are at sorcerers.
kidogo tu ase wamefanyaje?
Next you are at a witch doctor.
Hey, ndio imani za watu ziko hivyo kimashaka mashaka.
That's how faith of people are.
Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tupiga simu. Nimeona Basi wameanza kunitembelea.
After some time, you'll call your witch doctor and say, they dreamt badly.
Kwa nini nao usiwatembelee kwa maombi?
What have they done?
Unatandika, unatandika, unatandika.
Why don't you pray and beat them through prayer?
Unajua hata maombi ya vita ni imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, watu wengi wanaomba maombi, hana imani hata ya kupiga.
Fighting through prayer is also by faith.
Zaidi yake akiingia kwenye vita ndiye anatandikwa mpaka ana sleep.
But there are many who fight through prayer are beaten instead of being victorious.
Inatakiwa ukianza tu kuamka kuomba hivi maombi ya vita.
They start praying.
Najua watu wengi wanalaga na nguo fulani saa kulala.
There are those who sleep with certain nightwear.
Shetani anamuogopa mtandikaji.
The devil is afraid of those who fight within prayer.
Akikuona umeshuka tu huyo. Na kuambia kama ni mguu wewe unainuaga, yeye atainua mpaka kisogoni. Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Asichezee mtu imani yako.
No one should play with your faith.
Ibrahimu ilichezewa na ndugu zake akusikiliza, leo ni baba wa mataifa.
Abraham's siblings tried to play with his faith, but he did not listen to them.
Nuhu anaambiwa mjengee Mungu safina.
Noah was told to build an ark.
Ile neno alipokea na imani ikakaa ndani yake.
He received that faith through the word.
Mpaka leo hii tuko hai, uzao wa Nuhu.
And today, we are here, we are alive. We are the seed from Noah.
Haleluya. Na kawaida wanaoambiwaga hivyo na Mungu watu wanawachekaga sana. Umesikia?
And many who are told such by God, people laugh at them.
Hata Yesu alichekwa, umesikia?
Even Jesus was laughed at.
Hacha wacheke tu, sisi tunakwenda mbele.
Let them laugh at you. But we are going forward, and you shall reach.
Utafika. Kinywa cha mtu kiwezi kufanya chochote, na kuambia.
Let not the mouth of someone do something to you.
Kama ni midomo mimi mibaya, mimi ndo ningekuwa hata nimetegukaga jamani.
If words were able to hurt someone, I would have been the first one to be hurt.
Umenielewa? Unamlaani aliyebarikiwa?
You cannot curse the blessed.
Ana imani itakurudi.
They have a faith, it will go back to you.
Na wewe anayekulaani itamrudi.
And those who curse you, it shall go back to them.
Anayeshindana na wewe atashindana na Mungu.
Whoever is fighting with you shall fight with God, because there is faith from God.
Kuna imani hiyo. Kwa nini watu wavuki imekuwa shida?
Why is it hard for people in their lives?
Nataka hiyo historia ya mateso kuisha kwa watoto wa Mungu.
I want suffering to be the end today of your life.
Kwa imani niliyopewa na Mungu ya kukomboa mataifa yote ndiyo inafanya kazi.
By the faith that was given by God to deliver the world.
Na imani ya kukuombea shida zote na vifungo iko, ipo, ipo, ipo.
The faith to pray for you so that you can be unbound. It is here. I have it.
Ni wewe tu kufungua moyo wako.
It is just you to accept to receive it.
Ni wewe tu popote ulipo, ipo.
Wherever you are.
Lakini pia imani zina level yake.
But there are different kind of levels of faith.
Unaweza ni ya kijiji kimoja au kuongoza watu 20 tu.
You could have a faith of leading only 20 people.
Si unanielewa? Sasa huwezi kuwa na imani ya kuongoza watu 20 ukataka kuongoza watu milioni 10.
And if you have that faith, you cannot lead 10 million people.
Na ndio hapo wachungaji wengi wakaanza kujiingiza kwenye uchawi kwa sababu ya tamaa.
And this is what has caused many preachers to use charms in order to lead people.
Na shangaa hata kwa uchawi wanaongoza watu, wanapeleka watu kwa shetani. Yao wameambiwa ole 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 ole.
And owe to them.
Usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope na kutia moyo.
Don't be afraid.
Kabisa kabisa. Kwa imani.
By faith,
Kuna watu naona wamelala chini kabisa.
I see some people who are lying flat on the floor.
Unatembea lakini umelala.
You're walking, but you're lying flat on the floor.
Biashara zimelala.
Your business is lying flat.
Kazi zimelala.
Your job is lying flat.
Akaunti zimelala, zinasinzia.
Your accounts are lying flat.
Hazina kitu.
They don't have anything.
Kwa imani utaona jambo linaanza kutokea.
By faith, you shall see something happening in your life.
Kwa imani Hezekia aliambia mifupa ipate nyama.
By faith,
Ni imani ya Mungu.
Ezekiel told the bones to have meat, flesh.
Kuna mambo ambayo yamekauka, ninakwenda kuiambia kwa imani ya nabii yakatokea kwako.
There are certain things that have dried up. By faith, it shall not dry anymore.
Na yako mengine yamenyonywa na kugandamizwa, kwa imani ya nabii Hebron aliyonipa Mungu kwa ajili yako.
And there are those that have been suppressed. By the faith of the prophet,
Ninakwenda kutamka jambo analojua Mungu.
it shall be revived.
Mimi sikuangalii wewe imani yako.
I'm not looking at your faith.
Huu ni wakati wangu mimi kuhakikisha na kwenda kwako.
It is my time to make sure that happens within your life.
Imani yenye upendo, lakini fungua na wewe moyo wako.
Faith has love, but you need to open your heart.
Ondoa hofu na mashaka.
Don't be afraid. Don't be unsure.
Muamini yeye, mkubali yeye.
Look at Jesus. Receive Jesus.
Kama ulikata tamaa na zamani, sasa usikate tamaa.
If you gave up on him, don't give up on him.
Ameandaa chakula kwa ajili yako.
He has prepared food for you.
Ameandaa blessing kwa ajili yako.
He has prepared blessings for you.
Ameandaa uzima.
He has prepared revival.
Lakini unaweza ukawa unaenda mahali unatafuta uzima, lakini upati uzima, unapata kifo tu.
You could go somewhere to look for revival, but you don't receive it. You receive death.
Hakuna aliyemwendea Yesu akaibika.
There's no one who ran to Jesus and was ashamed or embarrassed.
Yupo. Hebu rudisha imani yako. Toa kwa mababu, toa kwa mabibi, toa kwa miungu, hata ya simenti.
Bring back your faith to Jesus. Don't believe in gods, don't believe in idols, don't believe in ancestral spirits.
Unapofanya hivyo tayari na wewe imani yako inaibiwa na wachawi na nyota.
When you do that, your faith is stolen by witches.
Unaweza ukawa na nyota yako lakini imani haipo.
So is your star. You could have a star, but you have no faith.
Na watu wengi wana nyota zimerejea lakini imani hazipo za kushika vitu fulani.
And many have stars, but their faith of holding on or to grasp something is not there.
Kwa sababu alifungua mlango wa kuamini kitu ambacho sio sahihi.
And because of opening a door of believing something that is not God.
Na huyu Mungu ni wa haki.
And God is a just God.
Na huyu shetani anamwambia Mungu wewe si wa haki.
And the devil tells God, you are a just God.
Anafanya uharibifu.
And then he destroys your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na imani inapoibiwa, mapenzi ya Mungu kwako yatatimia.
And when your faith is stolen, the will of God within your life will not happen.
Nakwambia huo ndio ukweli.
That is the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaelewana jamani? Wangapi wananielewa vizuri?
How many have understood me?
Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Imani yako, imani ya kuweza.
Your faith. Your faith of being able to do.
Kuna watu hata katika miaka yao ya kuishi miaka mingi, ile miaka imelivunjwa.
There are those whose ability of living many years have been broken.
Bwana ataenda kuifufua.
Jesus shall revive their years.
Kuna watu hata wengine macho yamechoka, kwa imani inakwenda kuomba, uchovu utaondoka.
And there are those whose eyes are tired. By faith, your eyes shall not be tired anymore.
Umeomba sana nyumbani kwako, lakini mapepo na wachawi ndio wanatembea.
You've prayed a lot, but within your house, witches and demons are the ones walking there.
Kwa imani ya Nabii Hebroni aliyonipa nikuombee, hawatakuja tena.
By the faith of the prophet that God has given me, they will not come to your house again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Imani
Faith
za wafu.
of the dead.
Unapoota watu waliokufa wanakufuatafuata, ni dalili mojawapo kwamba kuna mbegu ya imani zao.
When you dream of people who have died and they are following you,
Ndio maana imani zinavutana.
it is one sign that you have a seed of their faith, and that is why they are able to follow you.
Imani yako pia inaweza ikafa kwa sababu ya kulishwa vyakula katika ndoto.
Your faith could also die because of being fed within your dreams.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnaelewa jamani? Najua mnajua kuomba, mtaendelea kuomba zaidi kwa sababu muda umekwenda.
I know you know how to pray, so keep praying because time has gone.
Ili mnipe na mimi muda wa kuomba. Haleluya.
It is my time to pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua unaweza ukapita katika mambo ya ajabu lakini ukashangaa unapita tu.
You know that you could be going through a hard time within your life, but you see yourself sailing through that hard time.
Mimi Mungu aliniambia hakuna kitakachosimamaga mbele yako. Kweli mnaonaga?
God told me that there's nothing that should stand before you.
Kweli mnaonaga?
But do you see anything standing before me?
Na haikuanza leo, miaka na miaka.
It did not start today. Years have gone by.
Ni imani ya kweli, na kweli ni kweli.
It is a truth faith. And the truth is the truth.
Sasa wewe kuna vitu vinakubyanya bana, kuna shida.
But there are things that are causing problems within your life.
Kama una imani pacha, hebu hiyo pacha nyingine itoke, ubaki na hii.
If you have a twin faith, tell that twin to step aside and stay with the true faith.
Utaijua kwa mambo mengi tumeshawafundisha kuzitambua.
You shall know it through a lot of signs that I have taught you.
Kwanza kuto kujiamini, si ndio?
Not believing in yourself is one sign.
Unajua unaweza kuwa watu una imani ya kuto kupenda kumtolea Mungu sadaka.
You could also have a faith of not liking to give your offering to God.
Sasa utapataje kubarikiwa?
But how do you get blessed without giving to God?
Unaweza kuwa una imani ya kuzuia wengine wasifanye kazi ya Mungu.
You could have the faith of stopping people from serving God.
Sasa hiyo ni imani ya Mungu au ya pepo? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui mnanielewa. Kwa hiyo utapokea vibaya pasipo wewe kuvijua.
You shall receive bad things without you knowing.
Wangapi wanampenda Mungu?
How many love God?
Umpende Mungu na vitu vyake vyote, na yeye atakupenda kisawasawa.
You need to love God and everything that comes with him, and he will love you too.
Tena umpende kupita mipaka.
And you should love him without any restrictions.
Unajua, niwaambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Kweli watu wangekuwa wale ambao wamepita kwenye uchumba wangekuwa wanampenda Mungu kama wachumba zao, sijui.
Those who were fiancés, if they loved God the way they loved their fiancé,
Na yale maneno mazuri, siwezi kulala bila kukuona jamani.
and all the good sweet words that they tell each other,
Mpende zaidi.
you should love God more than that.
Mpende hata huyo mchumba sikakupa yeye.
Even that fiancé you got, because God gave it to him.
Mume na mke sikakupa yeye.
Your wife, your husband, God gave it to you.
Mpende yeye, atafanya vikubwa zaidi ya hivyo unavyoviona.
Love him and he shall give you more than those that you have seen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaelewana jamaa zangu?
Do we understand each other?
Mpende Yesu.
Pray, love Jesus.
Mpende naye atakupenda.
Love Jesus. And he will love you.
Hata we duniani mtu akikupenda na wewe unampenda.
Even in the world, when someone loves you, you love them back.
Lakini Yesu yeye ni wa ajabu sana.
But Jesus is amazing.
Yeye anatupendaga tu.
He loves us.
Anataka sisi tumpende zaidi ili aachilie vingi.
He wants us to love him as well so that he can keep blessing us.
Unajua Mungu ananyeshea mvua hii dunia, anapenda watu wote.
God allows the rain to come down because he loves everyone who he created.
Kwa sababu ni watu wake. Lakini amewapa nafasi ya kumwamini yeye ili wakairisi Yerusalemu.
He has given them the space to believe him so that they can reach heaven.
Hawataki.
But they don't want.
Ngoja kwanza nikamuulize mama mdogo, vipi kuhusu kuokoka?
And say, wait, let me ask my mother or my aunt about salvation.
Yeye amekuwa Mungu wako?
Is that your God?
Kuokoka ni must.
Salvation and getting saved is a must.
Lazima.
Is a must.
Na kubatizwa kama Yesu anabatizwa ni lazima.
And being baptized like Jesus was baptized is a must.
Hatujamwona Yesu wa pili aliyekuja akabatizwa kwa kikombe.
We haven't seen a second Jesus who came and got baptized by a cup or baptized by a well
Hatujamwona aliyekuja akabatizwa kwa kisima. Hatujamwona aliyekuja akabatizwa kwa jina la mchungaji.
or got baptized by the name of a preacher.
Hatujamwona wala atakaje.
We have not seen and it will never happen.
Kwa hiyo hizi injili nyingine ni fake.
And all that gospel is fake.
Hacha kuchanganya Mungu na uongo.
They're mixing God with false teachings.
Kwa sababu uongo, tunajua kuna baba wa uongo.
We know that there's the father of lies.
Ni nani?
That is the devil.
Ni nani? Sasa kwenye Biblia imeandikwa hizo, si uongo?
Those things are not written in the Bible.
Kwa nini baba yako asiwe huyo japo wewe upendi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Oh, hawatanizika nikifa. Wanaoanguka na meli nani anawazika baharini? Eh? Wanaoanguka kwenye ndege wamekata roho, hata wanakuja mna vumbi, nani kawachukua?
People are afraid of salvation because they say, when I die, who shall bury me?
Mshike Bwana.
Hold on to Jesus.
Umesikia? Nimeona ukuu wake,
I have seen his ability.
siwezi kueleza.
I cannot explain it.
Kuna watu hapa mngekuwa mmekufa, lakini mko hai, mngekuwa marehemu.
There are certain people here who would have died,
Kuna saa nakaa natoa machozi tu nikimshukuru Mungu.
but you're alive today. And there are times I cry and I thank God.
Mbegu ya imani hiyo.
That is the seed of faith.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kaambiwa Hebron hatafika popote huyu.
They say Hebron will not reach anywhere.
Nina imani ya kufika, mtafika nyie.
But I have the faith of reaching.
Huyu tunampa miezi miwili.
They say, this one I give, we give him 2 months.
Nipeni miaka 400 mbele muone.
And I tell you, give me 400 years ahead.
Mtaisha, mtapepetwa na dunda na Yesu.
You shall die, you shall be destroyed, but I shall go forth with Jesus.
Cha usiku, cha usiku. Hebu piga basi kidogo. Dunda na Yesu. Unajua hata kumchezea kama una imani, hata kiuno chako kucheza hakina maana.
If you have no faith to dance for Jesus, you won't be able to dance for Jesus.
Dun, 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 dun. Yeah. Una imani.
Faith.
Mimi hii koti langu kilishika, mimi nakwambia imani iliyojaa unaponywa, mapepo yanatoka.
If you hold on to my jacket because of the faith that I have, you shall be healed.
Imani tu.
If you are sick, you shall be healed.
Sasa jina langu je?
What about my name?
Nenda kwa mganga. Yaani ilivyo na imani, utapigwa na mganga na yeye atakwambia toka toka, ui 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 ui.
Go to a witch doctor. You shall be sent away.
Huyu kitu gani? Huyu ni mchawi huyu huyu huyu. Hawakwambii Mungu. Inawapiga, inawabutua, inaweka center, inawakanyaga. Kacha. Dunda na Yesu, dunda na Mungu. Hey! Hata kuna watu wengine watu wameshajaribu kwenda kuwacheki cheki baadhi yenu.
And there's some people who they tried to bewitch you.
Yule ni mchawi yule.
And they weren't able to defeat you, so they also called you a witch.
Unafikiri mchawi anasemaga una Mungu?
A witch cannot say you have God.
Yasikutishe, hata Yesu aliitwa mchawi.
Let they not, don't be afraid of them.
Yeye kafuata nini huko kwenye vimbola huko?
Why have they gone to check and try to destroy your life?
Acha atandikwe kisawa sawa.
Let them be beaten.
Akienda grade nyingine na we imani imeongezeka, imeongezeka.
And the more your faith Grows, the more they are defeated.
Imeongezeka. Mafanikio ndani mwako, yani imani yako ya kufanikiwa ndivyo ilivyo.
And how you prosper, it depends on the faith within you to prosper.
Labda upende tu usipende kufanya vitu.
Maybe if you just don't want to prosper.
Kuna mtu anaweza akawa na stuli mbili tu.
There is a person who could have two stools within their house.
Ndio imani yake ya kufanikiwa, stuli mbili.
And that's their faith of having only two stools.
Au hataki. Si ndio? Lakini mwingine akifanikiwa anaanza kumpigia jicho kama nyoka mpaka chini.
But when someone, there are those who have faith of jealousy.
Imani ya wivu jamani.
When someone prospers, they're not happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Imani ya kukutana na mume wako na mke wako iko wapi?
The faith of meeting your husband or your wife, where is it?
Watu wengi wanakutana wamekosea kosea tu kama walokole, si wameokoka.
A lot of people meet the person that is not planned for them.
Mpaka ukutane na mke au mume. Umekutana na 46 20.
Until you find your wife or your husband, you have gone through 46, 20, you have lied, you have promised.
Umesema uongo, umeahidi huyu. Yuko wapi huyo roho mwenye imani ya kukuhakikishia jambo limoja?
Where is the Holy Spirit to show you that one person?
Unajua tuseme ukweli. Mbona Isaka hakupita pita, alienda hii ikaji.
Isaac didn't go through many. He went straight to that one Rebecca
Angalia, umepita ngapi? Siri yako usinyanyue.
through his faith from God.
Maana hata kuna wengine ni waongo hapa wameingia kwenye ndoa. Acheni mambo hii. Tunda na Yesu. Yeah. Imani. Sasa sio kila mahali utaombewa na mchungaji utafanikiwa na utafika mbinguni.
Not everywhere you shall pray for a preacher and you shall prosper.
Inategemea na imani iliyoko ndani yako.
It depends on the faith that's within them.
Ndio maana wengine sema nakuita baba na kuona na kufuata kweli, kwa sababu kuna mbegu ya imani ya baba yako.
And there are those who say, I call you when I'm praying, and I follow them because the faith within me is within them.
Wala mimi sijui mambo hayo. Hayo ni mipango ya Mungu anakudrive.
And that is the plan of God within.
Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Say, Jesus, I ask you to forgive me all of my sins that I have done, knowingly and unknowingly.
Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima.
Write my name in your book of life.
Bwana Yesu, nakuomba imani uiweke ndani ya moyo wangu, mbegu safi kutoka mbinguni.
Jesus, I ask you, faith for faith to be put within my heart. A clean seed from heaven.
Ondoa mbegu mbaya zote
Remove all the bad seeds
ya vitu nilizoviamini
of things that I believed in
toka tumboni mwa mama yangu.
since my mother's stomach.
Zimekuwa zikileta kifungo,
It has been a bondage.
imekuwa ni milango ya mimi kufuatwafuatwa na roho za ajabu na kuishi kwa vilio mbalimbali.
It has been a door of destruction within my life. I have lived through tears.
Bwana Yesu, nimeona imani yako ikifufua.
Jesus, I have seen your faith being revived.
Nimeona imani yako Yesu, ulikufa ukafufuka.
I have seen your faith. You died and you resurrected.
Naomba ijae ndani yangu hata vitu vilivyokufa Bwana sasa vikafufuke vizuri, vikafufuke.
I ask for that faith within me. Even those that have died within me, may they be revived. The good things be revived.
Huduma
The service that you have given me, the gifts that you have given me, may they be revived.
ulionipa Bwana, karama ulionipa vifufuke Bwana. Ninafunga milango yote niliyomwamini shetani kwa kujua na kutokujua.
I close all the doors when I believed the devil, knowingly and unknowingly.
Ninatubu.
I repent.
Wewe ni Mungu mwenye imani.
You are God who is of faith.
Weka mbegu mpya,
Put a new seed.
ondoa ile mbaya, kama kwa kina Paulo, kama kwa kina Petro.
Remove a bad seed. Just like with Paul, just like with Peter, may it stand within me.
Oh, ikasimame nikijua kwamba Bwana, moja ya msingi wa kanisa lako hili,
When I know one of your church,
nguzo mojawapo ni imani uliyompa nabii wako kwa ajili ya mataifa yote, kwa ajili ya kila kitu likatokee, likatokee kwangu.
one of the arts of your church is faith that you have given your church, your prophet, for all nations, for everything to happen. May it happen for me.
Unirekebishe, uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele, sasa na hata milele.
May you write my name in your book of life, now and forever.
Haleluya. Nyosha mikono yako. Uendelee kuimba, kuna nguvu ya imani inashuka. Haleluya.
Kama ni mgonjwa utapona. Hallelujah. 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 May the